So hey guys, I'm back again with a video. This is a sit down video cause hii quarantine life bana ish. Anyway, we'll get through this by the just remember to sanitize, wash your hands. Yani kama if you're going out, wear a mask, follow the rules na kila kitu itakuwa sawa. We will soon be out and about. Yani normality itarudi tu. God is with us. Anyway, now I'm back again with a short video. Hii ni story. Sasa juu hakuna mahali tunaenda, you can just be, I've just thought I'd be doing a sitdowns. Na nitakuwa nafanya short videos za storytime za hapo kitambo. Last month nilifika the third floor. Now I want to share a few stories of my 20s, early 20s. So I've remembered one. Nilienda date bila fare. Hata sijui kama ilikuwa date cause anyway. So ilianza nilipatana na jamaa fulani. So this guy nilikuwa nimeinteract naye sana kwa ile job nilikuwa nafanya. Yeah, so akaniomba namba kama kawaida where they start. Alafu tukaanza na kuchat nini, tukachat tukachat. The next minute, oh, tunaweza patana nini nini. But kila time alikuwa ananiita tupatane, nilikuwa nashinda nikipeana excuse, mara leo wa sorry, anyway. Mara leo sijui niko busy, leo sijui naenda wapi, sijui naenda kufua, sijui yani, si unajua venye we play hard to get, yani kujifanya ati venye uko busy, but I was idle anyway, but I had to kujifanya hiyo ati venye mademu sema ati niko kwa expensive. Hey. Anywho, so that day nikaona nilikuwa naishi kwa single room fulani hapo, so choo ziko nje nini, bafu, you know that kind. So mi nilikuwa nimelala tu hapo kwa bed yangu nini, nimerelax, nimetoka job, and then kitu saa 1 this guy calls me, "Hey, uko wapi nini?" Nikamwambia, "Ah, niko kwa hao tu, nimeboeka nini, unaweza come tao tupatane, naweza kubuyia supper nini, tukiongea tukicatch up." Nikamwambia okay, wacha nikam juu hata kuna kitu nafanya. Ah, ndio mimi nikavaa tu wedge tights, nilikuwa na Sunday best moja, tights na top, nikavaa sa tights na tops na top na wedge zangu, ndio mimi nimeenda stage. Na wale by the way watu wakisema, "Oh, mbona ulikuwa unaenda bila fare? Mlikuwa wapi mnipatie?" Anywho, fast forward, ndio mimi nimeenda, sikuwa na fare ya kurudi, nilikuwa tu na fare ya kufika tao. So mi nikaingia mat, nikafika tao. Kufika tao, venye nilishuka hapo kwa stage, simu yangu haikuwa na charge unfortunately. So I called this guy, simu yangu ilikuwa like 1%. Nikamcall nikamwambia tupatane Tuskys Beba Beba, mimi nimefika tao, tupatane hapo Tuskys Beba Beba, and then na simu yangu ni kuzima inazima. So huyu jamaa akaniambia sawa, na nakuja. Sikusikia akisema nakuja, but nilisikia ameniambia ako Kencom. Ah, nikasema sawa. Mimi simu na ikaenda off. So me I went, nikaenda hapo Tuskys. Hey. So nikasimama hapo Tuskys Beba Beba, nikasimama, hey, this guy is not coming. Hey, mi na ile impatience yangu ni impatience, kukuwa impatient ya na ndio mimi nikaona ama niende hiyo Kencom nikamwangalie, na ameniweka hapa sana, ndio acha mi niende Kencom. So mi nikapita ile side ya Imenti na mbele ama nina nyuma Tom Mboya Street, nikateremka hivyo tisa naenda Kencom. Ah, kaenda Kencom, wacha nizurure Kencom. Nikazurura Kencom, napata mtu sioni mtu. Aish, nikajamia ama nirudi Tuskys Beba Beba. Ndio mimi nikatembea na mawedge zangu, alafu the funny thing ni ati sijui kutembea na wedge ama high heels. So mi natembea na wedge polepole, nikiharakisha kidogo na ninakaa nikaa na twist. Sasa nikirudi nikapitia hii Imenti mbele na huku nyuma sasa Moi Avenue. Ai, nikafika hapo Tuskys Beba Beba, bado simuoni. Nimemwangalia Kencom simuoni. Aish, nikashindwa sasa huyu jamaa anaweza kuwa kwa wapi? Sina, sijui namba yake offhead. Sina, I can't even call him, siwezi omba mtu namba ati ni mcall. Ah, nikashindwa sasa nitafanya anyway. Sasa nikaona hapa the only thing. Sasa umesikia sikuwa na fare ya kurudi. Juu nilikuwa nimeona au jamaa tukutana naye nitamwambia sina fare ya kurudi. Ndio mimi nikaona sasa the only way hapa, siwezi simama hapa. Saa hizo ni around 9 already. Siwezi simama hapa nini Tuskys Beba Beba ati nimengojea mtu na sijui huyu mtu kama alikuwa ananidanganya ama alikuja akanihata nikienda kumtafuta, yani sijui what happened. Saya mimi saa nikashindwa saa nitarudi home aje.
Saa hizo niko town, niko stranded, it's at night, my phone is off. Sijui nitafanya nini. Mi na handbag zangu na maweg zangu nikaenda tu stage. Stage yetu ni hapo Koja, hapo kwa gari za Koja, hapo kwa hiyo roundabout. Hai, nikaenda hapo, wacha nisimame hapo. I used to work with those people, so nilikuwa nafikiria nitapata mtu najua. Wacha nifike hapo stage. Saa hizo ndio tunapatanga hata hakuna mtu unajua, ama wale wenye wako hata hamuongeangi. Hai, mi ndio mimi nimeenda hapo Koja, nimesimama. Yaani, nikasimama. Nikaangalia, naangalia tu around, hakuna mtu naona ati najua. Nikajua na nyinyi siwezi lala hii town. Wacha nafanya hivi, nitaingia tu matatu. Niambie conductor mimi sina pesa. Akitaka kunirusha nje, fine. Nikaingia matatu. Nimeingia matatu, tumeenda. Conductor hata hana haraka ya kutuitisha do. Kufika na hapo karibu West. Ndio conductor ameanza zile zao. Pesa hapo nyuma, pesa, pesa. And then mi nilikaa hapa next na yeye. Kuna hii kiti ukiingia tu matatu, kuna hii kiti ya kwa dirisha, alafu hapa, alafu hapa ndio conductor. So mi nikakalia hii karibu na conductor. Sasa mi conductor amenifikia. Madam, pesa. Gosh. Sasa nitafanya aje? Mimi niko na kibeti. Nimechukua kibeti yangu. Nimeanza kutafuta pesa. Nimetoanisha kila kitu, nimetoanisha. Nimetoanisha. Sasa najua kabisa sina hata ndururu, but mimi ni nani? Nimetoanisha everything, nimetoanisha everything. Gosh. Alafu niko kai. Sasa naweza kuwa nimekaa hiyo kibeti. Gosh. Hapa ilibidi tu nicheze kaa mimi tu, yani roho safi, nikamshow mzee. Imagine sijui kwenye kibeti yangu iko. Yani pasi yangu niko nimebeba handbag tu haraka, nimetoka haraka haraka na sijui pasi yangu iko wapi. Na sasa namdanganya nimetoka wapi, ati nimetoka ofisi na sijui nimeacha wapi kibeti. Hey! Conductor. Ati hujui umeacha wapi kibeti. Na ndio ilikuwa na sana namwambia, na imagine ndio ilikuwa na pesa, so hata bus fare mimi sina. So unajua chenye utafanya? Juu saa nishasahau na tumeendaenda sana, siwezi rudi. Wacha tu tukifika, mimi kesho mchana lazima nikutafute nikusort hiyo fare. Hata nitakubuyia mpaka soda. Conductor kwa, sawa, so utatafuta, niko, nitakutafuta. So ndio mimi nimefika stage yetu, namwambia nishukishe. Akanishukisha. Ndio mimi na maweji zangu hadi kwa hao. Nikalala, hata sikupika by then, hata nikalala njaa. So mi venye nikafika, nikacharge simu yangu, nikawasha. The first person akanipigia ni yule jamaa, akaanza, we msichana, kwani ulikuwa unanienjoy? Nikamwambia hapana, imagine nilikaa mtaskiza huku kuwa, nikafikiria umekaa sana, nikafikiria wacha niende Kencom, nikakukosa. Kaniambia na mimi nilikuja Tuskys nikakukosa. Nikamwambia basi labda tulipoteanwa kwa njia. Na hivyo ndivyo nilisemanga huyo mzee hata siwezi enda dating na yeye, cause ni wa looks. Anyway, that's how nilifika home after kwenda tao bila fare na backfire date. So see you guys in my next one. I'll do short short stories kila like every day. So see you in my next video. Remember to subscribe guys and share, like and comment. Yeah, see you later.